Asante. Sasa anakuja Mheshimiwa Agnes.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nitoe pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kutoa elimu bure kwa wanafunzi. Imefikia hatua sasa vijijini watoto wengi wanakwenda shuleni, hakuna watoto wanaokaa manyumbani. Lakini pia nimpongeze kipekee Mheshimiwa Waziri Ndalichako. Kwa kweli unafanya kazi nzuri sana mama, tuko nyuma yako na Mungu akusimamie. Niombe serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Magufuli, namuomba sana Mheshimiwa Rais ampe Mheshimiwa Ndalichako pesa ya kutosha ili arekebishe mambo mengi ndani ya elimu, ili mambo mengine ambayo yanaleta shida ndogo ndogo yakae sawa. Kwa mfano, elimu ya shule za serikali, shida sio kwamba eti wanafunzi hawaelewi au walimu hawafundishi. Hata kama wewe nyumbani kwako ukiwa una njaa huwezi kufundisha vizuri. Kwa hiyo tunaomba sana, naiomba sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi iwaangalie hao walimu kwa macho mawili, kwa sababu walimu ndio wamemfundisha, walimu ndio wamemfundisha rais, walimu ndio wamemtoa mbunge, lakini walimu wanafanya kazi kubwa sana. Lakini pia naomba niongelee swala la kupandishwa madaraja kwa walimu. Ni muda mrefu sasa walimu wanalalamikia swala la kupandishwa madaraja, na haswa vijijini. Mkoani kwangu Mara, walimu wengi wanalalamika hawajapandishwa madaraja. Na kuomba Mheshimiwa Waziri uliangalie sana hili kwa macho mengine, ili hawa walimu pia wanapopata motisha wanakuwa wanaweza kufundisha vizuri. Lakini swala jingine Mheshimiwa Waziri, na kuomba mkoani kwangu Mara, wilaya ya Rorya, kijiji cha Kinesi, tarafa ya Suba, kuna shule moja, shule ya Isango. Hiyo shule ameuziwa sijui ni mtu gani tangia mwaka 2014. Hiyo shule ilikuwa inasaidia watoto wengi sana. Mkoa wa Mara tuna shida ya shule, tuna uhaba wa shule. Mheshimiwa Waziri, hii kesi iko mahakamani muda mrefu sana. Sasa nikuombe sana Mheshimiwa Waziri usimamie hili swala, na Mheshimiwa Magufuli huko ulipo, na kuomba wewe ni mtu wa vitendo, uangalie hili swala la shule ya Isango ili irudi mikononi kwa serikali, irudi mikononi kwa wananchi. Wananchi wa Rorya wanaweza wakaiendesha ile shule, na wapo wadau ambao wako tayari kwa ajili ya kuiendeleza. Sasa hivi imekaa kama gofu, wakati mkoa wa Mara tuna upungufu wa shule. Lakini pia niombe sana ili swala la ongezeko la tozo chefuchefu kwa hizi shule za watu binafsi. Nasema tozo chefuchefu kwa shule za watu binafsi kwa sababu hizi shule zimeongeza na kupandisha kiwango cha elimu. Kwa hiyo tunapowawekea kodi nyingi inamaanisha kwamba tunataka kuwakwamisha wasiendelee au tunawakomesha wananchi. Kwa sababu nasema tunawakomesha wananchi, hizi tozo zinapokwenda kwa hawa wakuu wa shule au wamiliki wa shule, hizi tozo anayezilipa ni mwananchi. Yule mkuu wa shule unapomuongezea na yeye zile asilimia anaongeza ada kwa mwananchi. Katika mazingira ya kawaida tunawaonea wananchi, hatuwaonei hao wenye shule. Kwa hiyo hili swala tuliangalie mara mbili kwa ajili ya kupandisha kiwango cha elimu. Lakini pia Mheshimiwa Waziri wangu Ndalichako, kwa kipekee na declare interest kwa sababu mimi pia ni mwanafunzi wa QT ambaye nimesoma hayo masomo ya QT. Mheshimiwa, wameongea wabunge wengi lakini hawajaongelea hilo swala. Nikuombe kipekee uangalie vile viwango vya ufaulu kwa hawa wanafunzi wanaosoma masomo ya jioni, kwa sababu wanapokuwa wanawekewa maksi za juu sana, wengi wao ni watu wazima, wanatoka maofisini, wanakuwa wamechoka, wanawaza mambo mengine. Sasa unapowekea Kwamba kiwango cha juu sana ndio uwe ufaulu wao, inakuwa ni ngumu, wakati sasa hivi wanatakiwa wasome angalau washushie kidogo, at least watu wengi pia wapate moyo wa kuingia kusoma. Mheshimiwa Waziri, naamini hili utalichukua kwa mikono miwili ili hata wale ambao ni vilaza wenzangu na wao wakasome hii elimu. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, nikuombe, mkoani Mara tuna upungufu mkubwa sana wa walimu wa shule za msingi na sekondari, na haswa vijijini. Wilaya ya Rorya, wilaya ya Tarime, wilaya ya Serengeti, wilaya ya Bunda, wilaya ya Butiama, wilaya ya Musoma vijijini. Nikuombe sana kiongozi wangu, naomba utuongezee walimu ili wale wanafunzi na wao wapate kufundishwa vizuri, kwa sababu wanakuwa wanafunzi wengi sana, lakini unamkuta mwalimu labda mmoja au walimu wawili. Kwa hiyo nikuombe kipekee utusaidie walimu mkoani Mara.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Kwanza kabisa nianze kushukuru serikali yangu ya CCM kwa kuendeleza elimu katika nchi yetu. Haraka haraka, Mheshimiwa Mwenyekiti, nichangie mambo machache yafuatayo. Ukisoma hotuba ya Waziri wa Elimu na jitihada zetu zote za elimu zinaonyesha kupelekea kuimarisha au kutengeneza kitu kinaitwa quality education, lakini bila kuangalia sana relevance of the education system. Niombe sana serikali yangu, tatizo tulilonalo Tanzania na nchi nyingi za Kiafrika sio issue ya quality education tu, ni elimu stahiki kwa kiwango gani kupambana na mazingira tuliyo nayo. Kwa mfano, wote tunajua Tanzania kwa mfano asilimia 77 ya wananchi wetu ni agricultural population. Kwa ungetegemea shule ya msingi na sekondari zifasili kilimo, ungetegemea shule za sekondari na msingi, yani basic education, zi articulate hiyo, zifasili, zibebe mzigo huo wa changamoto ya kilimo. Lakini haiko hivyo. Mwanafunzi anaanza darasa la kwanza mpaka anafika form 6 hajakutana na kilimo, lakini akimaliza form 6 tunamtaka aende akalime. Haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani. Pendekezo langu ni moja. Ni muhimu sana masomo ya darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 yawe yamebeba elementary education ya kilimo. Yaani unatumiaje mbolea ya urea, DAP, minjingu, unalimaje mahindi, unalimaje kahawa, korosho na mazao mengineyo. Na turidhike mwanafunzi akiishia kidato cha 4 atakuwa amepata elimu inayomtosha yeye kujiajiri, ili wanaoenda vyuo vikuu wawe ni wale tu wanaostahili kwenda vyuo vikuu, sio kulazimisha kutanua wigo hata wale ambao hawajafaulu kwa kukidhi viwango vya vyuo vikuu. Tushushe alama za kuingia chuo kikuu ili tu watu wengi waende, tutakuwa tunapoteza rasilimali za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali yangu ilione jambo la vyuo vikuu binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vyuo vikuu binafsi kwa mujibu wa ownership ni private institutions, lakini establishment yake ni public institutions. Ni sera ya serikali ndio iliyoanzisha vyuo vikuu binafsi. Ni kwa nini? Na Mheshimiwa Mwenyekiti anafahamu vizuri na waziri anafahamu vizuri, serikali ya awamu ya 3 na ya 4 ndio walipelekea kuanzisha vyuo vikuu binafsi, kwa sababu tulipoanzisha shule za sekondari za kata, swali likaja, watakapomaliza wataenda wapi? Tukafungua utaratibu wa kuanzisha vyuo vikuu binafsi. Niombe sana serikali yetu, hasa TCU, kupeleka wanafunzi kwenye vyuo vikuu binafsi sawa na vyuo vikuu vya umma. Na wengi nadhani fasili hawaijui vizuri. Ni lazima tufahamu hata wakuu wa vyuo vikuu binafsi wametokana ama na chuo kikuu Dar es Salaam ama Sokoine ama Mzumbe. Kwa hiyo elimu inayotolewa kwenye vyuo vikuu binafsi ni sawa kabisa na inayotolewa kwenye vyuo vikuu vya umma. Ninaomba sana tusivitizame vyuo vikuu binafsi kama vile vipo vipo tu, kama vimejileta tu hivi. Sambamba na hilo, ninaomba fedha zinazokatwa za mishahara kwa walimu wa vyuo vikuu binafsi Kwenda kuchangia loan board na contribution zingine zote wanazotozwa vyuo vikuu binafsi ziondolewe. Treatment ya vyuo vikuu binafsi iwe sawa na treatment ya vyuo vikuu vya umma. Ni jambo la muhimu sana kwa sababu vyuo vikuu hivi binafsi ndivyo vinavyopelekea kutengeneza ajira kwa watu wetu, lakini pia vinakidhi haja ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata maeneo ya kusoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie kwenye entry qualification na hasa kwa walimu wa vyuo vikuu. Ukisoma maelekezo ya TCU, ili uingie kuwa mwalimu kwa vyuo vikuu, kwa kawaida lazima uwe ama na first class au upper second ya GPA kati ya 3.6 or above. Naomba sana TCU mkumbuke kabisa kwamba kwa wale waliosoma zamani, hasa walio graduate vyuo vikuu miaka ya 90 au nyuma kidogo, darasa tulikuwa tunakuwa wanafunzi 60 au 30, lakini first class anakuwa mwanafunzi moja au wawili. Ndio tulivyokuwa nafaulu hivyo. Tumefaulu mwanafunzi moja, niko labda first class au upper second, good upper second. Lakini kuna watu ambao baada ya kumaliza wamekwenda kwenye field. Mheshimiwa Mwenyekiti, an engineer ambaye amegraduate kwa mfano kwa lower second chuo kikuu Dar es Salaam, akaenda kupractice, huyu ni civil engineer, akaenda kupractice 10 years. Anaporudi kutaka kufundisha, sasa ameshapata degree yake ya uzamili, yani master degree, bado unamtaka awe na 3.6 GPA. Unasahau kwamba added value aliyo accrue kwenye kupractice engineering inamzidi aliyeko chuoni. Ndio maana naomba sana TCU, pamoja na kuweka hivyo vigezo, wekeni dirisha la watu wale wenye sifa za ziada walio practice, ili kuwa sasa na walimu ambao si tu wamejikita kwenye kufundisha theory, lakini wanaweza kufundisha theory na practice, kwa sababu kwanza wame practice. Na hili itakuwa muhimu sana, kwa sababu hivi tunavyosema inakuwa ni mtihani mkubwa pale ambapo mwalimu amekuwa amemaliza degree ya kwanza, akamaliza master degree na degree ya uzamivu akiwa shuleni. Kwa hiyo yeye ni master of a school. Sasa ni muhimu sana ku recruit walimu ambao wako nje ya mfumo wa vyuo vikuu, ambao wame practice kwenye field hizo, ili waweze kuwa mentor wanafunzi wetu au kuwafundisha wanafunzi wetu elimu ambayo ni ya vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee kidogo habari ya na nikiongelea hiyo relevance of education, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana, ni vizuri primary education kama wenzetu wa Kenya walivyo, tutoke darasa la kwanza mpaka la 8, sio 6 years, kwa sababu lengo letu ni lazima umanage kati ya wanao graduate na your ability to employ those people. Mfumo wa elimu uliopo sasa hivi, wote sisi shahada zetu zimejikita kwenye kuajiriwa, sio kujiajiri. Ndio maana ni vizuri waziri uelekeze vyuo vikuu vitoe au vitengeneze mitaala yenye kutosha wanafunzi kujiajiri. Hapa tulivyo, hata wakigraduate watu 100,000, what next? Serikali haina uwezo wa kuajiri, na digrii zetu si za kujiajiri, ni za kuajiriwa. Tusipobadilisha hili, tutakuwa na graduates ambao hawalisaidii taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwa kifupi kidogo kuhusu wanafunzi wanaopata mimba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisikitike kidogo, mara nyingi najiuliza kidogo. Sasa hivi ilivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba mwanangu mie ambaye anasoma sekondari akipata mimba yuko form 1, form 2, form 3, anaachishwa shule, lakini kama mimi baba yake ninadhani kwamba bado anahitaji kusoma, nitampeleka kwenye shule ninayotaka ya private. Ninampeleka kwenye shule ninayotaka mie ya private. Huo mfumo upo. Manake majadiliano mengi ni kama vile mfumo huo haupo. Upo. Binti yako amepata mimba, unaruhusiwa anaachishwa shule, lakini akishalea mtoto, ukitaka mpeleke form 1 shule nyingine ni ruksa. Ukitaka mpeleke kwenye mfumo mwingine wa elimu ni ruksa. Ombi langu ninataka tutizame vizuri. Ukiangalia tatizo la mimba kwa mfano kwenye primary education mwaka jana, kwa maana ya best, taarifa hii Mheshimiwa Spika, ni wanafunzi 251 kwenye primary education, lakini dropout ni 82,000 karibu na 900. Huyu utoro sasa. Sasa wabunge wengi tunajikita kwenye kuangalia 251 vis-a-vis 100,000. Na ni vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti, ifahamike vizuri, hivi mwanafunzi wa miaka 12 tunamlea kwa do not au kwa counseling? Manake mwanafunzi ukimwambia wanangu, ukipata mimba unaendelea na shule, The yes kwenye mapenzi zitakuwa nyingi kweli. Yes kwenye mapenzi zitakuwa nyingi kweli. Ndio maana mimi nasema wale wanaowapa mimba wanafunzi wapewe adhabu kali, ikiwa ni pamoja mbali na miaka 30, wapewe jukumu la kuhakikisha hatima ya elimu ya huyo aliyepewa mimba. Huyo aliyempa mimba, sheria iweke clearly kwamba you shall be responsible on the fate of that girl, including endeavor yake ya education. Sheria iseme hivyo. Lakini manake watoto hawa ni wadogo. Kwa hiyo ukifungua paradox hivi, seriously utaingia darasani kufundisha watoto 30 wana mimba.
Ngapi hiyo?
Naunga mkono hoja. Mungu.
Asante.